Hamjambo wandugu na marafiki. Joseph Kiangi Mwerinde alikuwa ni kaka yangu mkubwa, lakini alikuwa rafiki, na mara nyingi mke wangu anafahamu, akija tulikuwa tunaongea, tunacheka kama watoto wadogo. Kuna wakati alikuja kunitembelea, mke wangu alikuwa hayupo. Alitoka kwenye chumba cha wageni akaja, tukalala chumbani pamoja. Tuliongea mpaka saa 11 asubuhi, na mambo tuliyokuwa tunaongea ni kuhusu udogo wetu. Alikuwa mkorofi sana akiwa mdogo. Watu tulikuwa tunakumbushana hayo mambo yote. Alikuwa ni rafiki kweli kweli. Marehemu mpendwa wetu alizaliwa mwaka 1952 mwezi wa kwanza tarehe 21 huko Lugulu Same. Walizaliwa mapacha, yeye akiwa wa kwanza. Sijui kama pacha mwingine angekuwepo ingekuwaje. Manake huyu mmoja tuliyekuwa naye alikuwa vurugu. Majina yao wakati wanazaliwa, yeye alikuwa anaitwa Amani na pacha mwenzake alikuwa anaitwa Imani. Lakini pacha akafariki baada ya miezi 9. Kwa hiyo jina Amani halikushika, badala yake ilikuwa ni jina Yosefu ambalo ndio wengi wetu tunalifahamu. Alikuwa ni mtoto wa pili kwenye ndoa ya mzee Elifadhi Mwerinde na mama Maria Joseph Mwerinde. Elimu ya awali. Joseph alianza darasa la kwanza huko Lugulu Primary School mwaka 1959, na kuna wimbo wake alikuwa anapenda kuimba alivyoanza shule, ulikuwa unasema Lugulu skuli lala lala tumekwisha ingia lala lala. Huo wimbo aliendelea kuimba hata ukubwani, alikuwa anaupenda sana. Kwenye udogo wake Joseph alikuwa mtukutu sana na alikuwa hapendi shule. Kuna wakati ilikuwa adhibiwe shuleni akapotea kabisa. Kijiji kizima cha Lugulu ilibidi kimtafute. Siku nzima kijiji kinamtafuta. Alionekana usiku wa manane msituni, chini ya miti na migomba amelala usingizi raha mstarehe. Na vurugu zake mara nyingi alikuwa anapenda kumuiga baba. Baba anapotembea, baba alikuwa anatembea hivi. Kwa hiyo kila mara unaona Josefu anamuiga na hata anavyoongea alikuwa anamuiga. Baada ya Lugulu alikwenda Mpinji Primary School huko Mamba, halafu kwa Mshitu Primary School huko Bwambo Upareni, na baadaye akaenda Mwadui Primary School kwenye machimbo huko, ambapo ndipo alifaulu kwenda Form 1 Shinyanga Secondary School mwaka 1969. Alikuwa pamoja na kwamba hapendi shule, alikuwa anajua Kiingereza sana, na mimi nilijifunza Kiingereza kwake, na mimi kama mwanafunzi nikafaulu vizuri Kiingereza. Darasa la 12 nilipata B, ni kwa sababu ya Joseph. Nilivyomwona anaongea Kiingereza vizuri sana, na mimi nikajitahidi kuwa kama yeye. Elimu ya juu. Joseph alianza elimu ya chuo ngazi ya cheti mwaka 1975 kwenye chuo kinachoitwa Civil Servant Training Hapo ilikuwa ni Magogoni, Dar es Salaam. Mwaka 1982 alipata diploma ya ualimu kutoka TTC Chang'ombe. Mwaka 1986 alipata degree ya arts kwenye education Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2003 alipata shahada Masters of Arts kwenye Political Science na Public Administration chuo kikuu hicho hicho cha Dar es Salaam. Ajira. Marehemu mpendwa wetu Joseph Kiangi Mwerinde alifanikiwa kufanya kazi sehemu mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1075 mpaka 1080 alifanya kazi TRA Morogoro. Mwaka 1980 mpaka 1990 alifanya kazi kwenye shule ya sekondari Tanga Technical School kama mwalimu. Mwaka 1990 mpaka 2015 alifanya kazi kwenye chuo wengi tunakijua kama DSA, siku hizi kinaitwa TIA, kama mkufunzi. Mwaka 2015 mpaka sasa hivi alikuwa anafanya kazi Namibia kwenye chuo kinaitwa Triumphant College. Yeye alikuwa ni mkuu wa tawi moja la hicho chuo. Aliteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo mtahiki wa NABOS, wale wanaochukua accounts wanajua NABOS. Alikuwa ni Dean of Students DSA, na alivyokuwa huko Namibia alikuwa ni mwalimu wa bunge kwenye bunge la Wanamibia, na alishughulika na mambo mengi vile vile. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na wanafunzi wake. Mara nyingi aliitwa kutatua matatizo ya wanafunzi, na mara nyingi alikuwa anataniana na wanafunzi wake, anawaita nyie mijianafunzi. Ndivyo alivyokuwa anataniana na wanafunzi wake. Aliweza hata kuwatuliza wanafunzi kukiwa na fujo ya aina yoyote. Ndoa. Marehemu mpendwa alifunga ndoa na Bi Rafiki Jonas Nzota. Shemeji yangu, hebu simama watu wakuone. Huyu ndiye mke wa marehemu Josefu. Na kwenye hiyo ndoa alibarikiwa kuwa na watoto watatu ambao ni Mary, Gladys na Kiangi. Hebu simameni mlipo. Mary, Gladys na Kiangi. Kiangi sijui yuko wapi. Hao ndio watoto watatu kwenye hiyo ndoa, lakini alikuwa na watoto wengine, Zubeda na John hawako hapa. Ugonjwa. Marehemu Joseph Kiangi Mwerinde alianza kuugua mwaka 2022. Alipata nafuu kidogo mwanzoni mwa mwaka 2023, lakini ugonjwa ukarudi kwa kasi. Alipelekwa India mwezi Novemba mwaka jana na alikaa huko mwezi mzima. Alikuwa na mke wake pamoja na dada Resti. Dada Resti, hebu simama. Dada Resti ndiye anamfuata Josefu. Asante. Alipata nafuu kidogo, lakini kasi ya ugonjwa uliendelea. Na mnamo tarehe 24 Februari 2024 Jumamosi saa 11 asubuhi, ndugu yetu Joseph Kiangi Mwerinde aliaga dunia baada ya kushindana na ugonjwa kishupavu.
Nataka kusema alipigana kishupavu kwa sababu hatujamsikia hata siku moja analalamika. Utaona yuko kwenye maumivu makali, lakini ukimuuliza alikuwa anapenda kusema so far so good, hata kama ana maumivu kiasi gani. Alikuwa anapenda kusema nawapenda sana ndugu zangu, Mungu anawapenda sana. Hayo ndiyo maneno yake tuliyokuwa tunasikia kila siku, jinsi ugonjwa ulivyozidi kumzidia. Ni imani yetu kuwa tutaonana na ndugu yetu mpendwa Joseph Kiangi Mwerinde hiyo asubuhi njema. Sasa kuna message za rambirambi kutoka kwa wafanyikazi wengine kwenye hilo tawi alilokuwa analisimamia. Kuna message zimekuja, ningependa kuzisoma. Zimeandikwa Kiingereza, nitajaribu kutafsiri Kiswahili hapa hapa ninavyosoma. Wanasema hili ni tawi alikuwa analisimamia la chuo cha Triumphant huko Namibia. Hili tawi lilikuwa na wanafunzi 800. Tawi aliloliongoza katika kumbukumbu ya upendo wa Bwana Mwerinde, huyu alikuwa ni kiongozi wa pekee ambaye tabia yake ilizidi maelezo na alitujumuisha kwenye uongozi wake, na tulichukua maneno yake ya busara hata kwenye familia zetu, kwa sababu hakuwa tu ni kiongozi wetu, bali alikuwa ni rafiki. Anasema kwamba alikuja kwenye hili tawi likiwa na wanafunzi 43, lakini kwa sababu ya uongozi wake leo hili tawi lina wanafunzi 800. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya kuonyesha uhodari wake kwenye uongozi. Kuna mwenzake ambaye alikuwa ndiye anaripoti kwake, ambaye ni registrar wa chuo. Anasema Joseph Mwerinde alikuwa ni mtu ambaye anaweza akawa mahali popote na akachanganyika na watu bila shida. Anasema nakumbuka siku ya kwanza alivyokuja, alitambulishwa kwetu, alafu mkuu wa chuo akamwambia kwamba hebu njoo nikupeleke kwenye lunch kwenye hoteli. Lakini akamtizama mkuu wa chuo, akatizama na wale wafanyikazi wenzake ambao walikuwa hawafahamu, lakini akauliza, kwani kuna sehemu ingine mnaweza kunipeleka, sehemu ya watu, sitaki huko hotelini? Wakamwambia ndio. Basi akageuka akamwambia mkuu wa chuo, bwana, sitakula lunch yako, mimi nataka niende na hao wenzangu tukale huko wanapokula wananchi wa kawaida. Asema siku hiyo wote tuliona maajabu sana kwamba huyu ni mtu wa namna gani, hapendi makuu. Akasema na jinsi alivyoanza ikawa hivyo hivyo, kila siku tukiwa na njaa anasema twendeni hiyo sehemu yetu. Wao wakawa wanaita hiyo sehemu yetu. Wanasema wana maneno mengi, walishamtungia majina. Alikuwa anamuita profesa, wengine walikuwa wanamuita Mr. Goodman, na wengine walikuwa wanamuita tu mtu mcheshi. Huyu ndiye aliyekuwa Joseph Kiangi Mwerinde. Asanteni.